Kuna momenti fulani waga zinakuja tu automatically, mpo iza msibani, tutoe msibani, upo kwenye eneo la ambalo la heshima heshima kidogo, hamtaki kuwa na movement au kuna movement, unajua waga kuna si moment waga tu ni mimi au ni kila mtu. Sio unaweza ukawa umekaa, kuna mtoto tu mmoja ukamuelewa tu, yani katika wachumba wachumbani kuna mmoja tu ukamuelewa, alafu kuna yule mtoto naye kama kakuelewa hivi. Sasa hapo unajua inakuwaje? Yaani kila mtu anakuwa anamwangalia mwenzie. Unafanya shughuli zako, unakuwa unaongea na washikaji, hata ukicheka macho yanaenda kwa mtoto, alafu na mtoto unakuta mtoto naye anakuangalia. Hii ni moment ya lugha ya mapenzi. Hapa hamnaga kuzungumza, hapa ni macho tu yanazungumza. Shida inapoanziaga hakunaga anayepata confidence ya kumfuata mchumba. Afu tu inaishia hivyo. Kama kwa kuna shughuli, mpaka shughuli inakuja kuisha unaona kama penzi letu linakufa hivi, kwa sababu kama mchumba hapo baada ya hapo sijaomba namba anaondoka. Oya, hii moment inaumiza gani, naona kama tunaachana. Eh? Nadhani mtakuwa mnanielewa. Mtakuwa mnanielewa ni moment inakuwaje unajua? Yaani unaweza kuwa unaongea na washikaji zako, ukipiga jicho hivi unakuta mtoto naye kama anaangalia huku. Eh? Hapo sasa unakuta muuni haelewi, una furaha, yani unahisi kama haya mahusiano tushayaanzisha. Issue kutoka pale kuifuata namba. Issue na watoto wanakuwa wamejistiri wale. Wanakuwa wamejistiri, wana macho fulani kama ya kwangu. Eh? Utana brother men sasa yani. Naye unakuta brother men naye muuni tu haelewi au ana mambo mengi au hana mambo mengi. So hii moment waga inafurahisha, ila kama mko sehemu ya shughuli ikianza kuisha shughuli unaona kama mnaachana. Eh? Ni mimi tu jamani. Tupia mistari mwanangu, mfate mchumba, mwelekeze vitu, muda ndo huo. Shughuli inaisha hiyo baba, nenda. Mtu anajiuliza. Na hapo hamnaga kushirikisha mtu. Yaani mahusiano mnaanzisha kwa macho, kwa kutazamana tu, mahusiano na